Komanso timu ya Young Africans kuchokera ku Tanzania, pamene tikukondwerera kuti padutsa zaka 59 tili pa ufulu odzilamulira. Tiye tionere chigawo choyamba cha masewera amenewa pamene tikukamba kuti ndi tsiku la mtengo wapatali kwa ife Amalawi.
Kwenye uwanja wa Bingu hapa Lilongwe, Malawi. Na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa kimataifa kirafiki kati ya Nyasa Big Bullets ya Malawi na Young Africans kutoka Rusha. Nyasa Big Bullets, viongozi wote wakuu wakiwa juu pale upande wa Tanzania pamoja na Malawi kufuatilia kabumbu hili. Kiambamba nao kwa kasi kubwa kuelekea kwenye klabu ya Yanga, bado anatumbukizwa ndani kule, ile uzuri anakamata goalkeeper Metacha Mnata. Mpira mrefu umefika hata kuondokana na wekwa chini. Mwamuzi anajisearch kabisa. Ninaweza kuupiga bwana, naomba namba, ingia tukuone kama unaweza. Utaonekana tu. Mpira mchezo wa wazi. Akitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile. Goal kick. Ilikuwa ni katika kila mmoja anataka kupiga kichwa kile. Sharif Kimbwa, jezi namba 15, target yake ilikuwa sawa sawa. Sharifu Kimbwa naye pia ni mmoja kati ya wale wawili. Sharifu Kimbwa iweze kupata goli. Tumbukiza ndani kule, kauzuri anakamata goalkeeper. Kisha kwenye kona goalkeeper Saidi Maulidi akitoa maelekezo kwa wanakwenda kurusha Nyasa Big Bullets. Kocha huyu Kaliso Pasua wa Zimbabwe. Pigwa mpira mrefu ndani kule, Msinkane kajigonga kwa mchezaji yule. Sijui kama mwamuzi ameona, tarajia kama wangeweza kukutana. Sidhani kama alitarajia wangekutana. Kujigonga vibaya. Ameanguka katika hali ambayo si nzuri. Dishi zile za Azam, visimbuzi vile vya Azam TV. Hawa ni Watanzania ambao wenyewe wanaishi hapa Malawi. Walitupokea vizuri sana kwa sisi ambao tumeingia jana. Hata mabarabarani tulikuwa tukipita kule, ukiona ile gari la matangazo la Azam, basi wenye burudani kabisa. Rais wa Malawi huyu naye pia yupo katika kuhitimisha kile kilele cha sikukuu zenyewe. Priva Abiudi Shayo naye pia yupo. Naona na rafiki yangu kwa Clouds Media naye yuko pale akifuatilia kabumbu lile. President ameona kijana wake anaweka kwenye gari, sasa ameamua kusimama kwa maana ya Hersi Saidi. Maana hii imekuwaje? Kumbana ile na Blessing Mpokera. Kuanguka kwake kukuwa mchezaji jazi nambari 24 Macfan Lomalisa. Mzize tani maridadi sana ameifanya ile Clement Mzize. Anautia na kofi juu kule kumtafuta Darwesh, lakini akaa uzuri. Beki la kushoto Eric Kaonga. Haya, wamesogea mbele sasa kwa Moses. Moses Aliro anawekwa chini. Mwamuzi anamwambia nyanyuka, penalti hapana. Pasua anatumbukiza ndani kule, inagongwa kichwa lakini kipesi ile. Mzize piga chenga, anataka kupiga. Piga na babatiza ile Clement Mzize. Hakuwa na sabu yoyote. Kwa hiyo itakuwa ni dakika za nyongeza. Kwa taratibu za mchezo wa kutupa maelezo. Hakuwa na sabu yoyote. Kwa hiyo itakuwa ni dakika za nyongeza. Kwa taratibu za mchezo wa kutupa maelezo. Pengine kutokana na protokali ambayo iko jukwaa kuu pale, Kuna utaratibu mwingine kama ambavyo mechi ilikuwa ianze saa 9 kwa huku 10 Tanzania ikawahi, inawezekana ni protocol za viongozi, wakati mwingine mambo huenda yakanabadilika. Hizi ni papatu za hapa na pale, Moses Awiro akionyesha jambo kwamba ana kitu, huyo akiomba ridhaa ya uongozi na wanachama na mashabiki wa Yanga wamruhusu kwamba kitu hicho akionyesha ili afike mbali. Haraka haraka Eric Kaonga, mwisho tena Eric, beki wa kushoto. Kwa mujibu wa mwamuzi ni mapumziko. Sasa inabidi tuseme kipindi cha kwanza kimemalizika.
Kutha kwa chigawo choyamba.
Unaweza kusema dakika 45 zimemalizika. Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Tebboune, People's Democratic Republic of Algeria, His Excellency Miguel Diaz-Canel, Republic of Cuba, His Excellency Arif Alvi, Islamic Republic of Pakistan, His Excellency Katerina Sakellaropoulou, George Vella, Republic of Malta, His Excellency Ranil, Democratic Socialist Republic of Sri Lanka, Komanso His Excellency Petr Pavel, Czech Republic, His Excellency Aziz, the Kingdom of Morocco, His Excellency Ismail Omar, the Republic of Djibouti, His Excellency Vo Van Thuong, the Socialist Republic of Vietnam, His Excellency Ferdinand Marcos Jr., the Republic of Philippines, His Excellency Alexander Vucic, the Republic of Serbia, His Excellency Alain Berset, the Federation of Switzerland.
35 za kipindi cha kwanza. Kwa wakati huu viongozi mbalimbali wa mataifa mbalimbali wanaondoka katika uwanja huu wa Bingu baada ya kushuhudia dakika 35, na ndio sababu hata mechi yenyewe pia ilianza majira ya saa 9:30 tofauti na saa 10 kwa saa za Tanzania kama ambavyo ilitarajiwa hapo awali. Na hii ni kutoa nafasi kwa maraisi waliokuja katika sherehe hizi za uhuru wa miaka 59 wa Malawi kushuhudia walau kipindi cha kwanza. Heshima zote hizo wanastahili wao, lakini pia ni mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Hivyo tafsiri kamili ni mabingwa dhidi ya mabingwa. Marais wawili wakishiriki katika uzinduzi wa jezi hizo, kwa maana ya Rais Lazarus wa Malawi na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kabumbu likianza kwenye kipindi hiki cha pili, mchezo wa kimataifa wa kirafiki kati ya Nyasa Big Bullets wakicheza na Yanga Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania. Tumbukiza ndani huku Richard Banda ameingia na alikuwepo. Papatu papatu ile anadondoshwa chini. Na sasa kabumbu litaelekezwa kwenye lango la timu ya Nyasa Big Bullets. Kwenda kusukumwa sukumwa hivi jukwani, ikionekana Babage Nixon ambaye jana kidogo alipata homa majira ya jioni, akalazimika kukaa pembeni, pengine angekuwa kwenye kikosi kinachoanza. Pia anakwenda Erasto Nyoni, Faridi Musa, Ibrahim Ajibu, Ndemla, Kibwana, Jobu, Msheli, Dilunga, Lomalisa ambaye yuko hapa pia, naye pia atakuwepo pamoja na Juma Shaban. Hawa wote ukiondoa ambao wako hapa, wengine wote tayari wako Morogoro. Unao mtu pale, mwamuzi ameiona, anapoteza mpira ule mwepesi sana. Clement Mzize imekuwa kwenye njia nzuri sana hii nafasi kwa Nyasa Big Bullets. Atafanya nini? Mtu kaingia ndani, aingizwa ndani kule, anakosa mtu kumalizia, bado nafasi nyingine tena, anapiga mpira unakwenda nje. Utulivu umekuwa mdogo kwake ndani ya boksi. Angeweza kufanya jambo lizuri zaidi kuliko ambalo amelifanya. Alikuwa na haraka ya kupiga ile Lucius Banda. Na sasa iko Yanga. Nafasi kwa Yanga, inapigwa shuti ile kwenda nje. Alitaka kujaribu kitu Moses Aliro, jana uraia wa Uganda, ambaye yuko kwenye angalia chochote kitu kama uongozi na benchi la ufundi linaweza likavutiwa naye, mambo yakenda. Haya, nafasi ile walau angekuwa na bahari ingesema katungua mnazi. Nafasi ile bado imekuwa tena huku, Piga shuti ile la cheza na pango uzuri Metacha Mnata. Anatafutwa Yanga huku. Natumbukiza kwa lango la timu ya Yanga, nafasi ile cheza tena Metacha anacheza. Bado nafasi nyingine tena na utoa tena Metacha, ni kona. Yanga wanatafutwa kweli kweli hapa. Kana cheki kwenye orodha hapa sioni goalkeeper mwingine upande wa Yanga. Na napata updates hapa kwa wenzangu kwamba Nkana ametibiwa hapa hapa, hajapelekwa hospitali. Kwa yuko kwenye chumba cha utabibu hapa hapo uwanjani na maendeleo yake ni mazuri. Na atakapokuwa sawa sawa atarudi kukaa aidha jukwani au kwenye bench pale. Kwa hiyo dua zenu kwa wale ambao mlikuwa mnapiga dua basi mjue zinaendelea vyema. Ekaeka hizo Metacha akiziokoa mara tatu mfululizo na kuona asiwe tabu akausukumiza nje. Sema ni heri iwe kona kuliko hicho mnachotaka kukifanya kwenye lango hili. Haya. Maulid Tamila kapoteza mpira ule, sasa wanashambuliwa Yanga. Ephraim Konde anapoteza mpira ule. Anapata tena Konde, nafasi kwake ile. Konde anatoa nje. Nafasi ya pili hii anapiga nje. Kana leo pepo huko sana upande wake. Cheza kuna Maulid Tamila. Maulid amenyanyua nzuri sana ndani kule. Pigwa kichwa mchongoko kile. Yanicho Singo anaingia Thompson Gumbo. Lakini Ephraim Konde pia amekwenda kwenye bench. Mzize anatan. Cheza midfield lazima upige hivyo vitu. Lazima unatani kidogo na deshi. Saitimera iko sawa basi unakata kona, maisha yanaendelea. Ngushi cheza maridadi ile Mtita. Maridadi Lomalisa. Mohamed Omari. Confidence imeongezeka kwa vijana wa Yanga. Hamis Nanguka kaiweka nusu ile. Kapanda mbele beki wakati Shaibu. Sogeza kwa Crispin Ngushi. Ngushi kisha chini kwa Maulid Tamila. Tena beki wa kati Shaibu Tita. Kama kucheza na beki wa kushoto Mohamed Omari. Kaipisha ile Moses. Moses Aliro. Mpiga mtu harusi. Ndani kule Hamisi kaiacha kwa Lomalisa. Mutambala kaitumbukiza kubwa ndani kule, nafasi kwa Yanga. Ngushi kaamua kubaki nao na msaka tambaliza kwa Moses Aliro. Naye anapita katikati yao, Moses anawekwa chini. Kwanza anatabasamu ile, lakini katika hali halisi hapa ndipo Othman Kazi inabidi aingie kazini, sababu kazi yake ndiyo kazi hizi. Tumbukizwa ndefu ndani kule, piga shuti ile na paa juu ya lango. Crispin Ngushi, kijana wa Mbeya huyu. Pembeni huku kwa Banda, Richard Banda anatumbukiza ndani kule, kazuri unamtoka goalkeeper, anakamata tena Metacha Mnata. Kwenye mchezo wa leo kudive na kukamata ukamchoropoka. Na alikuwa tayari ameshasogea sogea ule Okumu anaingia, majina ya Kenya haya. Pasua na kwenda nje, anaingia Okumu. Collins Okumu. Cheza na Blessing. Blessing anapiga mpira mrefu ndani huku. Pambana pambana nao ule Mgwira anaingia nao ndani, tumbukiza nafasi ile. Kusikia mtu kaokota gunia la pesa alafu kalipeleka polisi. Kwa nafasi nzuri sana alipata ile. Alikimbia nao pembeni kule. Jana huyu kipapatu papatu zile alikosea akaporwa mpira ule. Lakini wenyewe wakitendea vema pasi ile. Said Rashid, jezi yake nambari 8. Aliro anakwenda nje. Dakika 3 ndo zimeongezwa. Imewekwa kwenye njia nzuri sana ile kwa Eric Kaonga. Eric ngiza chini chini, nafasi ile. Kosa mtu akumalizia kule. Mpira namba na wai kule Precious Piri. Cheza kwa Mgwira. Mgwira cheza tena kwa Piri. Mgwira tena. Bado atafuta namna.
Mgwira, Makfani Mgwira. Mwamuzi anasema kabumbu limemalizika. Na Mzize anasema mbona kama mapema sana, hazijazidi hazijafika 40 kwa kila kipindi. Ali Kamwe amefurahi kweli kweli, vijana wamepambana. Maana wengi hakutarajia kama vijana wangekaza kwa kiasi hicho. Na dakika 90 zikimalizika, 90 hapana, dakika za mchezo huu au mchezo huu umetamatika. Nyasa Big Bullets 0 Yanga 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.